2023 ni mwaka wa moto. Kumbuka huu ni mwaka wa ukuta. Kwa kidogo niliogopa, lakini Roho akaniambia usiogope, ni mwaka wa moto. Kwa wana wa Mungu itakuwa ni mwaka mzuri, lakini dunia Mungu ameniambia niwaambie ni mwaka wa moto. Sio kwamba mwaka mwingine hamna moto, lakini kile ambacho dunia itaenda kupitia hakijawahi kupitia. Kuna moto mwingine. Kwa maana nyingine, huu ulikuwa ni ukuta, lakini bora ukuta unaweza kugusa, maanake patakuwa pana moto mkali. Na Mungu ameniambia niwaambie ni mwaka wa moto. Mtaona majanga ya moto ambao kuanzia dunia iumbwe haijawahi kutokea. Patakuwa pana moto kwenye kila kitu. Mtaona serikali, marais wakikimbia, serikali zilikuwa ziko wazi. Mtaona moto Afrika. Mtaona vitu ambavyo hamjawahi kuona. Moto usiokuwa wa kawaida utawaka. Mambo mbalimbali. Yaani patakuwa pana moto. Yaani sasa ukisikia moto, mwaka wa moto ogopa. Ni mwaka wa moto. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ananiambia ni mwaka wa habari njema. Habari njema iko pale pale. Kwa kanisa itakuwa ni mwaka, yani kile ambacho mwaka mgumu kwa kanisa ulikuwa ni mwaka huu 2022. Lakini mwaka unaokuja ni mwaka wa habari njema. Lakini sasa ni mwaka wa habari njema ambao una sehemu mbili. Kuna 2023A na 2023B. Sasa 2023B ndio huu mwaka wa moto. Mwaka wa moto maana yake mifumo ya ulimwengu itapitia moto. Utaona hasira kali, wananchi wakiwaka moto. Wakiwaka moto, wakiendea serikali, moto ambao hujawahi kuona. Patakuwa pana moto kila kona, hasa hasa kwa serikali. Vitu mbalimbali vitatokea. Mwaka huu ilikuwa ni mwaka wa ukuta vizuizi, lakini utaona moto. Vichaka vingi ambavyo watu walikuwa wamefichama vitawaka moto. Majanga ya moto ambayo hujawahi kuona. Najua kila mwaka kuna majanga ya moto, lakini tunapozungumzia mwaka wa moto maana yake ni majanga ya moto ambao kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 ni moto kila kona. Hali itakuwa ngumu. Kila sehemu patakuwa pana moto. Hakuna sehemu ambapo dunia hii itashikika, patakuwa pana moto. Lakini kwa wana Mungu itakuwa mwaka mzuri sana, kwa sababu itakuwa ni mwaka wa moto wa Mungu. Maana yake hakuna mtu ambaye atakushika wewe. Waliokushika mwaka huu mwakani atakushika kwa sababu wewe utakuwa moto. Waliokuonea mwaka huu mwakani watakuonea kwa sababu watakuwa moto. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuonea moto. Hakuna mtu ambaye anaweza kushika moto. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza kushika moto. Hakuna mtu ambaye anaweza kuonea moto. Kwa hiyo tunapoenda kuwasha huu moto, huu sio tu moto wa kawaida. Kwa ajili ya dunia kuna moto utawaka, na hii sign mtaanza kuona moto. Hii tu ni ishara. Ikiingia Disemba tarehe 31 pia patakuwa pana mkesha wa Exodus, Night of Exodus Fire. Mungu aliniambia itakuwa ni moto wa kutoka. Moto wa kutoka.